Pemba tena kwa usawa kabisa. Ni jambo la kumpongeza na kumshukuru sana Dr. Hussein Hassan Mwinyi. Lakini niseme kwa sauti ndogo kabisa, nimesikitishwa sana na kusimama kwa mradi huu. Matarajio yangu mimi kama mbunge, sehemu ya finance ya sehemu ya uwekaji fedha ya ujengo hili, matarajio yangu mwaka huu iwe tayari imeshatumika hospitali, kituo kinafanya kazi kama kawaida, kwa sababu napata shida sana kuona wananchi wenzangu wa Minungwini wakienda sehemu za mbali kupata huduma za afya. Unapata masikitiko sana sana. Nami niseme tu, changamoto sio upatikanaji wa fedha, changamoto iko Wizara ya Afya, changamoto iko Wizara ya Afya. Nami hili naomba nijikabidhi tena kwa niaba yenu wananchi wenzangu, najikabidhi tena. Katika safari yangu hii nilitaraji nikitoka hapa kwenda Dar es Salaam moja kwa moja, lakini nitapita Unguja ili nionane na viongozi wakuu, na wala sina nia ya kuwashtaki, lakini nia yangu ni kutimiza ahadi na malengo tuliyojiwekea.
Ndio.
Nami nataka niwahakikishie insha Allah jengo hili miezi michache inayokuja tunaenda kulitumia,
Asante, asante mbunge.
kwa sababu changamoto ndogo iliyopo ni wastani wa milioni 970. Kama tumezikosa huko ambako tumekubaliana nao, mimi njia najua na funguo tunayo, itatoka ndani ya kifua changu tumalize jengo letu inshallah.
Asante, asante.
Naomba endeleeni kuwa na subra hiyo, miezi michache ijayo tutaenda kufanikiwa juu ya jambo hili. Linaniuma sana kwamba mafundi miezi 6 hawapo, hakuna kinachoendelea. Fedha hiyo ni ndogo sana kwa mashirikiano yetu sisi wananchi na serikali yetu sikivu. Uzuri sisi tuna rais msikivu, tuna makamu msikivu, tuna wasaidizi wasikivu. Niwaombe sana, endeleeni kuvumilia. Nikitoka hapa insha Allah, nadhani kama sio mwezi huu basi mwanzoni mwezi unaokuja mafundi watarudi hapa kwa kishindo kikubwa sana. Na nimefurahi kwamba ujenzi wa ghorofa tuliokuwa tunaimba kila siku kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya shule ya msingi umeanza rasmi. Nadhani wenyewe mmejionea, ilikuwa tunapiga kelele itakuja ghorofa ya msingi. Haiwezekani huku afya upande huu wa barabara tumejenga ghorofa alafu kule tujenge chini. Hapana, lazima zifanane. Ndege wa aina moja huruka pamoja. Kwa tunaweka ghorofa kule, mtaliona G+2, iko na vyumba 32. Vijana wetu hawatakuwa tena na changamoto ya kuja shule mara mbili, asubuhi na jioni. Kutakuwa hakuna uhaba wa madarasa. Niwaombe endeleeni kwa mashirikiano kama ambavyo mmewapa mashirikiano toka mwanzo. Maana mashirikiano makubwa sana mliowapa kupisha, yani uwanja wa mpira, tena mko daraja la ngapi? Daraja la pili taifa, mkakubali kupisha mradi mwingine wa maendeleo kwa maslahi ya taifa. Daraja la kwanza taifa. Hongereni sana. Hii nini iko ni kujitoa na ni uzalendo wa hali ya juu. Lakini nataka niwaahidi hatujawasahau vijana wetu. Mafundi wale watakapomaliza pale, tutahakikisha hawaondoki ila wametutengenezea uwanja mwingine wa mpira. Jiandaeni kutupatia eneo, kwa sababu eneo ni juu yenu wenzangu, lakini ujenzi wa uwanja ni juu yetu sisi. Hakikishia kabisa vijana watacheza. Tuna vipaji kibao. Timu imefika daraja la kwanza. Sasa mnafanya mazoezi? Mnafanya wapi? Haya. Basi inshallah tutaweka mazingira mazuri ili vijana wajiendeleze vizuri katika michezo yetu. Jambo jingine ni kule pembeni maji kidogo yana changamoto. Au imeshakaa vizuri?
Bado.
Bado kidogo.
Bado kidogo.
Basi nalo inshallah. Haya. Inshallah tunajua changamoto yake imeanza wapi na tumeongea na tumesema sisi wenyewe wana Minungwini, wana Kigongoni, wana Minungwini yote. Tumepata mradi mmoja mzuri kabisa Ambao utagharimu zaidi ya milioni 180 kwa ujenzi wa kisima kipya na mashine zake ili kuweza kusupply hapa tu. Yaani hiyo ni Kiuyu tu peke yake.